Sasa wewe, jambo gani lisiloisha? Eh? Kila siku tunaongea neno moja tu hilo hilo, neno haliishi, maana yake nini? Sio kila kitu unachoambiwa ni kweli. Eh? Ni kweli mimi naweza nikasema kweli nina makosa. Siwezi kukataa. Kuna sehemu nyingine siwezi kukataa. Kwa mfano kama umekuta kinga kwenye kanzu yangu, ni kweli kanzu ni ya kwangu na ile kinga ilikuwa ya kwangu kweli. Pale nimeteleza mke wangu na nimekuomba radhi unisamehe. Eh? Lakini hutaki. Mambo mengine mimi wananisingizia tu. Mambo mengine wananisingizia tu, wanaita wani, watu wanaita vishawishi, wanakuletea maneno yaliokuwepo yasiyokuwepo, watu wanakuletea na unayaweka kichwani. Unashindwa kunisikiliza mimi mmeo. Eh? Jinsi ya kuelekezana, tunaelekezana tuishi vipi humu ndani, unachukua maneno ya watu uje na unaweka kichwani, nataka talaka yangu, nataka talaka yangu. Wewe unafikiri talaka inatoka tu kirahisi rahisi? Eh? Ni nani alikwambia talaka inatoka tu kiwepesi wepesi? Labda nikwambie hivi. Katika wanawake ninayowapenda, wewe ni namba moja, na ndio maana nimekuoa. Ninakupenda mke wangu. Kwa hiyo haiwezekani mimi nije kutoa talaka kwa mwanamke ambaye mimi nampenda na anahitaji niishi naye. Nije nitoe talaka kirahisi rahisi? Siwezi kutoa talaka.
Mume wangu, yaani hapo unanipenda au unipendi? Nataka mimi talaka yangu, siwezi, nimechoka.
Sawa, nataka talaka yako, lakini mimi kitendo cha kutoa talaka kwangu. Nitatoaje talaka kwa kusikiza maneno ya watu? Watu wanaongea tu maneno yao, wanapapulishi maneno yaliyokuwepo yasiyokuwepo. Mimi nije nitoe talaka? Mimi swala la kutoa talaka kwangu haiwezekani.
Mume wangu, talaka utatoa?
Siwezi kutoa talaka.
Latifa, naomba iwe siri baina yangu mimi na wewe, asije mtoto akajua pale madrasa kama mimi natembea na wewe. Naomba iwe siri, si unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, nenda.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila haya mambo yanazungumzika. Natakiwa mwite mume, mkae chini muongee, myamalize. Sikushauri udai talaka, na mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa kama wewe ni mjinga, utavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Wewe mdogo wangu umeipata ndoa, mimi mwenzio mpaka umri ninaofikia hapa sijaipata ndoa hata moja. Wewe umeipata ndoa, mshukuru Mwenyezi Mungu. Tulia kwa mume wako, kaa naye chini, muelekeze, atakuelewa.
Haya ndo masala yenyewe ya kutafuta mwanamke na wazazi. Angali mimi natafuta hela mimi, afu napangiwa eti ni vitu mimi za kutumia. Kweli?
Kwani wewe mume wangu wewe vipi? Una matatizo gani? Maana kila tukiweka hela humu ndani tusichange change zile nyingi, wewe unachukua unaenda kulewea. Ndio nini sasa? Shida yako nini? Eh? Kila siku watu wanakubeba kwa mlewa bwi, wanakuleta humu ndani. Kila siku unalewa bwi wanakuleta humu ndani. Hivyo usikii hana, usikii haya wewe. Nakuuliza usikii haya wala usikii aibu? Kama wewe usikii haya na aibu, mimi mitaani huko nasikia aibu nikipita naonyesha vidole mke fulani wewe, mke fulani wewe, nasikia haya mwenzio kwa mambo yako unayofanya huko mtaani. Eh? Labda nikuulize. Hivi kinachokufanya wewe usifunge na Ramadhani hii kitu gani?
Mimi nimekuelewa shoga yangu. Lakini shoga yangu kwa sasa hivi mimi nimechoka. Kama nikuvumilia, nimevumilia mengi, nimechoka. Mume wangu mimi kanifanyia vingi sana. Inafika hatua mimi nafua nguo yake, kanzu na kutakinga kwenye kanzu. Na pia haitoshi, Nipo barabarani, nimebadili mavazi, nimetia na hijabu. Eti ananitongoza.
He?
Ananitongoza.
Makubwa.
Shogangu, kama nikuzalilika nimezalilika sana. Yaani sasa hivi imekuwa kila ninapopita, kila ninapotembea macho kwangu tu. Kwa nini? Kwa nini niteseke kiasi hichi?
Ndugu yangu, mimi sikushauri uvunje ndoa yako. Kama unataka kuvunja ndoa yako sawa, ila mimi siwezi nikakushauri ukadai talaka kwa mumeo. Nimeishi na wewe kama ndugu, kama rafiki. Isitoshe wewe ni mdogo wangu, lakini siwezi nikakushauri ukadai talaka. Sijui umenielewa? Kaa kwenye ndoa yako. Mbona haya mambo yanazungumzika? Unaweza ukamwita mumeo ukakaa ukaongea naye mkaemaliza. Lakini kwenye swala la talaka siwezi nikakushauri hata siku moja.
Shogangu, nikwambie tu mimi nimekuelewa vyote. Lakini mimi msimamo wangu, nachotaka mimi talaka yangu. Yaani sitaki chochote, sitaki kusikia ushauri wa mtu yoyote. Nachotaka mimi talaka yangu, nipumzike, nimechoka. Shogangu, wewe huwezi kuelewa kwa sababu wewe ukai hapa, uishi hapa, unakuja kama hivi unanitembelea basi. Lakini shida naipata mimi shoga yangu. Hapana, kwa kweli siwezi.
Mimi siwezi kukushauri udai talaka, sitaki dhambi. Kama umeamua kusimamia msimamo wako huo huo, sawa, lakini mimi sikushauri. Sawa? Kaa chini, fikiria vizuri. Wenzio tunaitafuta ndoa hivyo. Wewe pata ndoa utakaoichezea, utakavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Eti mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa wewe ichezee ndoa yako.
Unafahamu kama naumwa vidonda vya tumbo.
Kwa hiyo vidonda hivi mwezi wa Ramadhani tu. Mbona siku nyingine hakuna vidonda vya tumbo? Na unapoenda kukuja mitaputapu yako, mbona vidonda viumi? Mbona viumi ukienda kwenye mitaputapu yako? Ramadhani tu ndio una vidonda vya tumbo. Mume wangu, bila Ramadhani, una Shabani, una Miladi, una matatizo gani? Wewe ndio baba wa familia. Upo. Wewe ndio kichwa, wewe ndio nguzo ya familia. Mimi na watoto wote tunakusikiliza wewe. Ndio tuongoze hivi. Ufunge, uswali, hueleweki. Na sisi tufanyeje? Tufanyeje?
Shemeji, yeye niambie shemeji. Vipi? Anasemaje?
Mwenzangu, msimamo wake ni ule ule. Ila cha kukushauri, kaa naye chini uongee naye, atakuelewa tu.
Shemeji, nimeshaongea, yaani tumeshaongea mpaka usiku ule, yaani usiku ule jana ile hatukulala. Maongezi mpaka alfajiri, swala mimi natoka nenda zangu msikitini. Hatukulala kabisa. Maongezi ni hayo, nisamehe, nimempa kila aina ya hadithi. Nimekiri makosa yangu yote, ikaje katokea mchana tena. Yaani kwa upande wangu mimi kwa kuongea naweza nikasema nimemaliza, labda nipate msaada wa watu. Lakini vinginevyo sasa sijajua nishike lipi.
Sikiza nikwambie shemeji, yule ni mkeo. Utakapokaa naye chini na mkaongea, anaweza akakuelewa. Sawa shemeji?
Basi sawa shemeji, haina shida. Mimi nimekuelewa. Acha niendelee kulipambania hili.
Basi sawa shemeji, Mungu akupe moyo wa subira.
Leo kidogo umependeza shehe wangu. Hivi utakuwa mtu wako. Binadamu utakuwa kama hivyo, hasa Muislamu kama wewe. Leo unaona kidogo hujanywa pombe, yani umependeza muonekano wako, umependeza kabisa. Sio shehe jina unapendeza kwa Muislamu. Hii shida yako moja. Yako ufungi. Kwa nini shehe wangu?
Unajua watu kama nyinyi nawachukia sana. Tena mashehe kama nyinyi ndio nawachukia sana. Hivi mambo yako jinsi ambayo unayafanya hivi, unaona watu hawakuoni? Ona mavazi yako ni mazuri, yanapendeza kwa Muislamu, ila mambo yako ambayo unayafanya sio mazuri. Wewe ni mwalimu wa madrasa, hivi kwa nini unatembea na mwanafunzi wako wa chuo? Unanipa rushwa?
Hii ni siri ndio baina yangu mimi na wewe. Sitaki mtu ajue, sio kasema siri shehe wangu.
Sasa naomba nikujibu ile swali lako ambalo ulioniuliza pale kuwa sijalewa, si ndivyo? Sasa hela nilikuwa sina, na hapo umenipatia naenda kunywa mtungi. Nadhani umenielewa kama kawaida.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi tena mbona hapa kati muda kwa madrasa?
Ustazi, nimeshindwa kuongopea wazazi wangu nafunga ilhali sifungi.
Unamaanisha nini?
Nimenogewa.
Latifa. Latifa. Hata mimi pia najutia kwa tendo tulichofanya ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini hata mimi kumbuka, umeniharibia saumu yangu.
Sawa, ingia ndani nakuja.
Unaenda wapi?
Ingia ndani nakuja. Asalamu alaykum sheikh.
Waalaikum salaam Sheikh, kwema?
Ah, wewe vipi?
Safi, karibu.
Ah, asante sana.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Ah.
Kwa ukubwa wangu Afu shehe mkubwa najulikana mtaa mzima, nafundisha madrasa. Tokea hapo nikanukinga dukani kondomu. Sio kweli. Inabidi apite mtu hapa nimwagize. Wa alaikum.
Hivi hichi ninachokiona ni macho yangu au nahadithiwa? Ina maana mume wangu na huyu shemeji yangu akili zao ni moja, tabia zao zinafanana. Subhanallah, mbona ni mtihani huu, Mungu wangu.